Their statement and take these people to court.
Na polisi mjini Thika, kaunti ya Kiambu, wanamzuilia muuzaji mmoja wa bangi huku mhalifu mwenzake akikamatwa na bangi ya kima cha shilingi milioni 4.3 katika mtaa wa Kiandutu. Maafisa hao walivamia nyumba ya mshukiwa baada ya kupata habari kutoka kwa umma na wakapata bangi ikitayarishwa tayari kuwasilishwa kwa wateja wake. Kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu, Perminas Kioi, amethibitisha kisa hicho.
Yesterday evening at around 4, acting on an intelligence report, my officers from this station were able to arrest one of the most notorious bangi dealer within this zone, who has been supplying these drugs. As you can see, this is bangi, and we also have the other one, which is from Ethiopia. This person has been supplying these drugs within this area, that is Thika, areas of Gachororo, Juja, areas of Gatundu, and also areas of Githurai. So with him, he was arrested together with his other accomplices, that is one lady and a gentleman. The lady was having 53 kilograms of bangi, and his accomplice was having 58 kilos of bangi. The main drug dealer here was having 33.25 kilograms. All this bangi is valued at a street value of 4,327,050 cents.